Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na uhaba wa ajira, vijana wengi wameamua kujiajiri. Na vijana wengine wamejiajiri kwenye sekta ya usafirishaji, yani bodaboda. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta hii imekuwa ikikumbwa na changamoto nyingi hasa za ajali ambazo zinasababisha ulemavu wa kudumu, lakini pia wakati mwingine zinasababisha vifo kwa vijana wengi. Na imekuwa ni sharti la lazima kwamba kila kijana anayeendesha pikipiki au bodaboda ni lazima awe na leseni. Awe na leseni. Na leseni hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni gharama. Sasa nataka kujua serikali haioni haja kuweka sharti la msingi wakati wa ukataji leseni kwa gharama ile ile, leseni ile ijumlishe na bima, ili vijana hawa watakapopata changamoto ya ajali waweze kumudu gharama za matibabu na waweze kuzuia vifo kwa vijana wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sylvia, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba sekta hii ya usafirishaji kwa bodaboda ni sekta ambayo sasa tumeshuhudia ikiwezesha kupunguza ugumu wa usafiri kwa watu wetu, lakini pia inatoa pato kwa hawa vijana wanaojishughulisha na uendeshaji wa bodaboda, lakini pia hata taifa linapata uchumi na utulivu, kwa sababu kila mmoja anaonekana yuko kwenye shughuli ikiwemo na uendeshaji wa bodaboda. Swala la leseni ya bodaboda ni la kisheria, kwa sababu sheria inataka kila anayeendesha chombo cha moto lazima awe na leseni, na gharama za leseni hizi ziko kwenye madaraja kulingana na ukubwa wa chombo chenyewe. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kuwa na sharti la lazima la kuambatisha gharama ile ile ya leseni kuwa ni sehemu ya malipo ya bima afya. Mheshimiwa Spika, swala la leseni liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na hiyo ni sheria iko Wizara ya Mambo ya Ndani inayogusa waendeshaji wa bodaboda au waendeshaji wa vyombo vya moto. Lakini swala bima afya iko Wizara ya Afya, nako kuna sheria yake. Sasa kuambatisha sheria hii pamoja ni jambo ambalo tumelipitisha pia hata kwa wadau tulipokuwa tunajadili kuanzisha mfumo wa bima afya kwa Watanzania kwa wote, ambayo sasa tumeianza na tunaanza kutekeleza hatua kwa hatua. Swala kuambatisha kama sharti kwenye maeneo mbalimbali kupata bima afya tumelijadili sana na bado tunaendelea kuliangalia. Kuna uzuri wake na matatizo yake. Leo kama ulivyosema Mheshimiwa Mbunge kwamba gharama hii ni kubwa, na kwa hiyo waendesha bodaboda hawana uwezo nayo, na leo tukiambatisha na bima afya ambayo pia na yenyewe ina viwango vyake, tunaweza kupata tatizo kidogo. Lakini sasa bado linazungumzwa na Wizara ya Afya, na kwa hiyo ni Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kwa kuwa bima afya bado tunafanya maboresho, pamoja na kuwa tumeanzisha sheria, lakini tunafanya maboresho. Swala la viambatishi kama sharti la msingi katika kupata bima afya tuliangalia pia kwamba je, anayepata bima afya tuambatishe na nini? Labda mtu anayepata passport asipate passport, tuweke bima sharti ya bima afya. Tuliangalia pia na hiyo, anayejiunga na chuo kikuu labda asiingie, atakapokuwa anajiunga lazima ajiunge na bima afya. Tuliangalia yote, lakini tukasema wakati huu bado si mwafaka kuambatisha. Kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa ni elimu.
Kwa hiyo nataka niahidi Mheshimiwa Spika kwamba utoaji wa bima afya kwa wananchi bado tunaendelea na kutoa elimu. Kwanza Watanzania wajue umuhimu wa bima afya, lakini zile gharama zenyewe ziendelee, watu waone umuhimu wa kugharimia kwa gharama hizo ili kuwa sehemu ya bima afya ambayo ni ya wote wa Tanzania. Kwa hiyo tulisema tutaenda hatua kwa hatua ili kuweza kutengeneza sheria na kanuni zinazopelekea kuambatisha gharama ya jambo unalolihitaji kwa lazima liende pamoja na bima afya. Na haiwezi kuwa kiwango kile kile cha leseni, lazima kutakuwa na ongezeko. Na ndio kwa sababu hatukuambatisha, kwa sababu kama ulivyosema leseni ni gharama kubwa. Sasa ukiongeza na gharama ile inaweza kuwa kubwa zaidi na watu wasipate leseni. Kwa hiyo haya tumeangalia kwa pamoja. Ahadi yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba tunalichukua hili, tunaendelea nalo kwenye mijadala yetu kuona kama kuna umuhimu wa kuambatisha si tu kwa bodaboda na maeneo mengine, na tutakuja kuleta bungeni na mtajadili pia waheshimiwa wabunge. Asante sana.